Katika kunukulu kauli kwamba kuna viongozi wakubwa wapotelao wamekemea kuwatukana masahaba na wakeze Mtume. Amesema hivyo, kakemea. Kisha akasema mwenye kufanya hivyo sio katika mwenendo na mifumo yao wao Mashia.
Anayewatukana maswahaba wakiwemo makhalifa waongofu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ummul Mu'minina Aisha ni kinyume na misingi ya Kishia, ni kinyume na misingi ya itikadi ya Ahlul Bait.
Kuna nukta mbili za haraka. Kwa nini kiongozi aseme haya? Maana yake yapo, mpaka anakataza hili, maana yake yapo yanafanyika. Lakini kwa nini anasibishe kwa Mashia? Asiseme tu upande wao, ni dalili wanaofanya hivyo ni wao. Atakayefanya hivyo sio katika mwenendo wetu sisi. Nani kafanya hivyo? Ni katika wao. Ilikuwa lugha nzuri waseme, jamani, kweli walikuwa wanafanya hivyo kweli? Wangekubali tu kwamba walikuwa wanafanya hivyo, sasa hivi wameacha. Wangetuambia lugha hiyo kwamba sasa wameacha, wamekatazwa. Au wangetuambia kweli walikuwa wanafanya hivyo, lakini si wote. Wangetumia lugha tu ya kiungwana, kwa sababu na sisi macho tunayo, akili tunazo, masikio tunayo, tunafuatilia. Ndugu zangu katika imani, na kupeleka kwa mwanachuoni wa Kishia Muhammad Baqir al-Majlisi. Muhammad Baqir al-Majlisi, huyu ni katika wanachuoni wakubwa, tena katika maimamu. Muhammad Baqir al-Majlisi katika kitabu chake alichokiita Biharul Anwar, ni katika vitabu vikubwa vya hadithi za Mashia. Ni kitabu kina mijeledi 110. Watu wanamuona Mziwanda eti anavunja amani, wala sio lengo kuwaamsha Ahlus Sunna wal Jamaa, mujue wapi twaenda, wapi twapelekwa. Biharul Anwar ni kitabu mashuhuri cha hadithi, kina mijeledi 110, na kupeleka sehemu ndogo tu katika mujalladi wa 72 ukurasa nambari 137. Narudia, mujalladi wa 72, kitabu kina mijeledi 110. Sasa mujalladi wa 72 ukurasa 137. Sikiliza haya, wao wanasema watukani masahaba. Sikiliza maneno haya kutoka katika Biharul Anwar. Inna li alayka haqqa ala tukhbiruni an hadhaini arrajulaini Abi Bakrin wa Umara faqala huma kafirani kafirun man ahabbahuma. Nilimuuliza, huyu anasema nilimuuliza kuhusu hao watu wawili, habari ya kuwa ni sahihi si sahihi watajua wao, lakini tunatoa maneno haya kutoka katika kitabu chao. Tuna zaidi ya vitabu 20, lakini leo nimeamua kuwaonja na kitabu hiki Biharul Anwar, katika vitabu vinavyohesabika ni mu'tamad kwa Mashia. Biharul Anwar juzuu ya 72 ukurasa wa 137, kitabu kina mijeledi 110. Alipomuuliza, mimi nina haki kama kijana wako ewe Ali ibn Hussein, waonaje ukanifungua nikawajua hawa watu wawili Abubakari na Umari? Ali ibn al-Hussein akamjibu, hao wawili Abubakari na Umari wote ni makafiri, na kila anayewapenda hao na yeye ni kafiri. Waislamu amkeni, tunachezewa akili. Hatuhitaji kusema katika kila kitabu. Lakini leo anakuja mtu anasema hatujawahi kutukana maswahaba, kama kuna kitabu kitajwe. Tena anasema tunataka kwa sharti kitabu maarufu cha mwanachuoni mkubwa Muhammad Bakir al-Majlisi. Kama unataka mwanachuoni, tunavyo vingi, tunayo mengi. Ndugu zangu katika imani, tunachezewa akili. Hebu tuweni mashahidi wa kweli. Lakini nataka nikukumbushe waraka wa mtu mmoja katika watu maarufu wa upande huo ambao ni hodari wa kutoa waraka, amekuwa ni hodari wa kutoa waraka. Nimkumbushe Waraka wa tarehe 11 mwezi wa 10 2017. Narudia, alitoa waraka, ni Mswahili hapa Tanzania, anataka kusema kwamba wao hawatukani masahaba. Huyu nani? Kwa waraka wa Kiswahili wa tarehe 11 mwezi wa 10 2017 alitoa waraka kwamba Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattabi alikuwa mlevi wa kupitiliza kwenye waraka huo. Na hata siku aliyouawa Umar aliuawa hali akiwa mlevi, kafa mlevi Umar. Sio matusi hayo? Sahaba wa Mtume Muhammad unasema kafa na ulevi. Kwa riwaya za kwenu tunasema hivi, hatuna pote lolote tunaloliombea lisiwepo Tanzania, bali kila mmoja akae upande wake afanye shughuli zake. Nyinyi ni mashuhuda. Kuna watu wanajiita Waislamu, maarufu ni Ahmadiyya, lakini hayupo mtu anayepambana na Ahmadiyya kwa sababu wamekaa kwao wanafanya mambo yao. Na wewe ukijiona hatuendani na sisi, hatuwezi tukasema tukufukuze, kwa sababu sote ni Watanzania na tuna haki ya kuishi Tanzania na twalipa kodi Tanzania kuiendeleza nchi yetu Tanzania. Tukutane katika ujenzi wa taifa, tukutane katika mambo ya kijamii. Kwenye mambo ya dini kila mmoja akae upande wake. Akida yetu si akida yenu. Wale wanaosema hawa ni wenzetu katika dini, nani anaweza kunambia anaweza kuswali nyuma ya wale akaamini swala yake ni sahihi? Swalatuna ghairu swalatihim, wudhuuna ghairu wudhuihim. Wanavyotawadha si kama sisi. Sisi lazima miguu ioshwe, ni fardhi katika fardhi za udhu. Wao wanapaka tu, udhu haujakamilika kwa mujibu wa akida yetu. Kwa hiyo hatuwafukuzi wala hatuwalaani, na wala yasitengenezwe maneno ya matusi kama ambavyo wao wametukana. Mimi nimepitia klipu zote na nyaraka zao zote walizomzungumza Mziwanda, hakuna hata mmoja ambaye hajatukana zaidi ya huyu aliyekuja kusema tunataka ushahidi wa vitabu, ndio peke yake hakutukana. Kiongozi wao mkuu alituita sisi vidudu watu. Kidudu mtu sio tusi. Kuna mmoja katuita wahuni. Kuna mmoja kwenye waraka kasema ana matatizo ya akili, ana matatizo katika ubongo. Haya yote ni matukano. Kuna mwingine akasema mpumbavu, ikiwa mnachokisema ni haki, mna sababu gani ya kutukana? Kwa nini mtoe matusi? Na Qur'ani inajitosha, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinajitosha. Matusi ya nini kwenye dini? Kila lugha tumepewa. Na niliamua kunyamaza kwa muda sasa, wiki tatu kama si mwezi, kwa sababu najua wamekosa hoja, sasa wanaamua kutukana. Wametukana sana. Lakini kuna mmoja cha ajabu, alisema Mziwanda katumia neno gumu, matusi. Hili neno halifai kusemwa, alafu na yeye akalitamka. Sasa kama halifai, mbona na wewe umetamka? Hawa wanatuchezea akili hawa. Tayib, tulisema mwezi mmoja uliopita, lakini pia tulisema miezi minne iliyopita kwamba kuna watu hatutaji majina yao, tupo nao, lakini sisi hawatuoni kama sisi tunavyowaona wao, hawatuthamini kama sisi tulivyoamua kuyakabidhi maisha yetu na mapenzi yetu kwao. Watu wakagawanyika, na wengine ni wasomi wanajua, wengine walipenya asubuhi wakaenda kuwapa pole na kuambia msiwe na wasiwasi, tuko nani. Wengine walipenya jioni, kila mmoja kwa wakati wake. 20,000 20,000 ziliandaliwa semina na watu kupewa 20,000 20,000. Lakini cha kusikitisha, moja ya makongamano yaliyofanywa kwa ajili ya kupinga maneno ya Mziwanda likaitwa kongamano la Umoja wa Waislamu.
Na mmoja katika walioalikwa ni mtu anayenasibika na Ahli Sunna wal Jamaa, akitoa maneno kwenye kongamano la Umoja wa Waislamu. Simtaji jina kwa sababu sio katika sera zetu. Cha kusikitisha, kongamano ni la Umoja wa Waislamu, aliposimama alimzungumza Mziwanda, hakuzungumzia umoja. Alipomaliza nukta hiyo, akaanza kuwashambulia Ansaru Sunna, Umoja wa Waislamu. Ansaru Sunna unataka kutuambia sio Waislamu? Na kama Waislamu unasimama kwa ajili ya umoja, kwa nini uwashambulie hawa? Dalili Waislamu natakiwa tuamke michezo tunayochezewa, kwa sababu tumesema hawa katika sera zao wanaingia katika akida zetu, kuwapenda maswahaba, kuwaheshimu maswahaba, kuwapenda wake za Bwana Mtume Muhammad na kuwaheshimu ni katika itikadi yetu sisi. Bwana Mtume Muhammad ametufundisha tuwapende maswahaba, tuwaheshimu maswahaba, na Qur'ani imeelekeza hivyo hivyo, kama ambavyo Qur'ani ikatwambia wake za Bwana Mtume Muhammad sisi ni mama zetu, tuwe na adabu. Aya 6 Surati Al-Ahzab, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Aya 6 Surati Al-Ahzab. Rasulullah, mwalimu wa umma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye bora zaidi na ndiye wa kupewa kipaumbele kwa waumini wote kwenye maisha yao. Tena wanatakiwa waumini wampe heshima na wampe ubora wake na kipaumbele mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko wanavyojiheshimu wao wenyewe. Mtume apewe kipaumbele. Aya haikukoma hapo, ikaongeza wa azwajuhu ummahatuhum, wakeze Mtume Muhammad Waislamu ni mama zao. Usimtukane mamako, kuwa na nidhamu, kuwa na adabu, usije ukakosa radhi. Lakini haya yalionekana ni maneno ya uchochezi, ya kutaka kuvunja amani. Ya subhana, hatujasema swala hilo, na sisi ndio watetezi wa amani, bali kupewa nasaha na kukumbushwa. Wewe ukaamua kugeuza maneno, ukaamua kuyapeleka katika sura hiyo, wewe ndio mchochezi wa amani. Kilichosemwa kingine, wewe unazungumza kitu kingine, unachochea vurugu, ionekane kwamba fulani ni mharibifu wa amani, fulani kadha. Hiyo mipango unaifanya wewe. Nimpongeze katibu wa BAKWATA brother Nuhu Mruma, alisema kule Arusha katika jumla ya maneno yake, tusifanyiane fitina wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu fitina ni chanzo cha kuvunja amani. Nuhu Mruma alisema tusitiliane fitna wenyewe kwa wenyewe. Kipande hiki safiri nacho kwenda mbali sana. Na hili si ajabu Mziwanda kuwaambia watu wapote lake, jamani, tuwe na tahadhari na huyo. Hata ninyi wazazi huwa mnafanya, mwanao ukimuona na rafiki si mzuri, unamwambia mwanao, mwanangu, rafiki huyu simuelewi. Hivi lile nalo litakuwa ni kuvunja amani. Tuweni wenye kusimama kidete katika kutetea haki na uadilifu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Hata kama watetea wewe utakuwa dhidi yako mwenyewe, wajikandamiza mwenyewe, lakini simama hapo hapo. Mtu mmoja anasema as-sidqu manjaa, ukweli unaokoa, na ukweli ukitoka katika moyo kwa ikhlasi, wallahi unasimama na Allah. Mungu atakupa watu wa kukuunga mkono. Wewe liweke moyoni, usitie ujanja ujanja. Dini haihitaji ujanja ujanja. Tusiendekeze, Qur'ani ikatwambia tusifuate matashi ya nafsi. Pesa za kupita, majumba tutayaacha, magari ya fahari tutayaacha. Tusimame kwa ajili ya dini, hata kama ni dhidi yetu wenyewe, hata kama ni dhidi ya wazazi wetu, hata kama ni dhidi ya ndugu zetu wa karibu. Tuwe hivyo ndugu zetu katika imani, na wala tusiumbe katika haki. Tukifanya hivi tutafanikiwa na maisha mtayaona yanabadilika, hasa katika jamii. Wala asithubutu mtu kusema tunaendelea kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Maendeleo sahihi ni maendeleo ya kijamii. Jiulize ndugu yangu, wewe unaufanyia nini Uislamu wako?
Umeutendea nini Uislamu wako? Umewafanyia nini Waislamu wenzako? Mwisho utakwenda kujiuliza nini umeifanyia familia yako. Lakini nafikia wakati kwa bahati mbaya tunajisahau kuitendea dini yetu, tunajisahau kuzitendea familia zetu. Ni wase ndugu zangu katika imani, tutetee akida bila ya kumtukana mtu, bila ya kumtaja mtu. Yeye mwenyewe atajikusanya, atajiweka katika hilo tukio kama anahusika, na akiamua kujichuja na kujiondoa ni khiari yake, kwa sababu Qur'ani imewanukulu mitume kadhaa walitoa kauli, wama alaina illa albalaghul mubin, wajibu wetu ni kufikisha ujumbe wazi. Kuna watu bahati mbaya kwenye mitandao hawapo na pengine wala hawajui inasema nini. Mwenyezi Mungu atufungue sote, twende na wakati, twendeni na wakati. Dunia inakokwenda kwa kasi kubwa, sisi bado tupo katika karne ya pili. Matokeo yake yanatupita majambo.